Mzee wa VAR MCHOME MAPOVU baada ya kutazama mchezo wa hatua ya makundi, mchezo wa tatu kwa Young Africans pale Alexandria, Misri. Young Africans anakufa goli 2-0, mechi yake ya kwanza kwenye makundi kupoteza. Mzee wa VAR, kwema?
Bana, kwanza kwema. Oya.
Taifa limeloa leo.
Taifa kwa kweli halijaloa. Nadhani Yanga hatorudi mkia chini, atarudi mkia juu kama ngiri, kwa sababu hii mechi Yanga kacheza vizuri kuliko Ahly. Ahly ana on target 2 goli 2. Inabidi tuwapongeze da Young Africans kwa sababu nilivyoona tu amepangwa refa mweusi, refa mweusi afu anachezesha mechi ya Waarabu kaka, nikasema Yanga, kwa sababu wale marefa kazi yao ni kuwapiga kadi na kuua mashambulizi.
Yeah.
Ukiangalia wachezaji wa Yanga wakigongwa sio faulo. Ukiona refa anaweka faulo basi ni mbali na box. Ila wachezaji wa Ahly akiguswa hata unywele ana garagara, refa anafunika. Wewe angalia ile kadi aliyopewa Damaro, hajamgusa Arudien, kagusa mpira, lakini kwa kuwa refa kaona kwamba huyu kiungo ndo anaipa uhai Yanga, kamlima kadi. Umeelewa? Tafsiri yake anamtafuta kwenye engo. Baada ya kutoka Mohamed Kamara Damaro, unaona kabisa Yanga tayari pale kati Aliou Dieng akawa free, wakawa wanacheza wanavyojisikia, wana process na nini, lakini kabla ya kuwa Mohamed Kamara, mpira ulikuwa fresh sana
Mohamed Kamara ni amekuja kuifufua namba 6 Young Africans.
kabisa, kwa sababu ukiangalia aina ya uchezaji, yani kipindi cha kwanza mashambulizi alikuwa anaanzisha yeye, alikuwa anakaba anashambulia, anakaba anashambulia, yani Duke Abuya alikuwa anapanda juu, mpira ukipotea wa Yanga wanakabia kuanzia juu, lakini baada ya yule jamaa kupigwa kadi na refa akaona kabisa nani kocha akaona kwamba mchezaji wake anaandamwa na refa, akaona bora amtoe ampumzishe kwa mechi ya nyumbani. Ahly akija Bongo, inna lillahi wa inna lillahi rajiuna, akia Mungu, kwa sababu nikiangalia mechi ya leo Yanga walikosa tu umakini kwenye umaliziaji, lakini wamepoteza nafasi nyingi, mipira mingi imeenda nje.
Ah, bwana. Sawa. Kwa the way mwalimu plan alokuja nao, unadhani akibadilisha nini kwenye mechi ya nyumbani anaweza akapata ushindi?
Kwanza ile mechi ilikuwa ile game plan ilikuwa nzuri, ikamtilia mawe, vyuma, nondo, kokoto, kamwaga zege. Pale nyuma ilikuwa nganganga, lakini kwenye mechi ya nyumbani acheze na wale mabeki wake wawili Jobu na Baka, alafu pembeni asianze na Mwenda, aanze na Yao Yao kushoto, beki namba 3 aanze na Mohamed Hussein Tshabalala, timu itaflow, atapata matokeo mazuri.
Star Boy Allan Okello ameonekana leo kweli?
Okello kacheza vizuri sana, kacheza vizuri, kapiga off target moja mzungusho. Kama ungekubali ule ndio unawatoa Ahly kwenye mchezo. Lakini pia wafanye mazoezi sana. Yanga anapiga mipira mingi nje. Yaani amepaisha mipira mingi sana. Nadhani ni pressure ya ugenini. Kocha atalifanyia mazoezi, watarudi kabisa kwenye form kwa sababu tunakoelekea Yanga kama atapoteza tena akishindwa kumfunga Ahly atakuwa ana wakati mgumu zaidi, kwa sababu mechi zinazobaki ni moja ugenini, mbili nyumbani.
Kwa alama hii sasa ni watu kama vile wanaona Young Africans imetolewa kwenye michuano tayari au bado wana nafasi ya kuendelea kujipambania?
Yanga kacheza vizuri, unasemaje katolewa? Yanga kacheza vizuri. Hayo mengine labda yawe maoni ya kiushabiki, lakini unamuona kabisa Ahly mwenyewe kashinda, lakini kijasho kimemtoka na kwa sababu yuko nyumbani na refa ni wa kwao, lakini ingekuwa 1v1 wako ugenini, Ahly asingetoka ile mechi.
Wanasema wenzako leo kama wanafanya sherehe hivi.
Hatuwezi kufurahia msiba wa mwenzako wakati wewe mgonjwa wako yuko ICU. Vipi?
Simba wana sherehe.
Yaani shabiki wa Simba ufurahia kufungwa Yanga wakati sisi tuko ICU. Ni ngumu, sasa tuko kibla tunasubiria kuchinjwa. Huu msiba utakuwa ni wa Yanga na wa Simba, tunarudi Bongo tunajiandaa, lakini naona Yanga kidogo anacheza. Yanga ana flow, Yanga kafungwa lakini kacheza vizuri. Ndio hichi kitu mimi ninachokipigania kwenye timu yangu. Kufungwa ugenini sio shida. Timu imecheza, timu imeonyesha kwamba je, tukija nyumbani je, tunaweza kupata kitu je, chochote? Yanga kacheza, katengeneza nafasi nyingi kuliko Ahly. Ukiangalia ni uzoefu tu wa Suez Gate.
Trezeguet.
Suez Gate. Mimi namuita Suez Gate. Yule jamaa ni uzoefu wake ndio umeleta matokeo, lakini otherwise ni Ahly ni ya kawaida sana.
Kikosi alichokipanga leo kocha ulikitarajia?
Kwanza sijategemea, ametusurprise mashabiki wengi wa mpira Tanzania. Ametusurprise baada ya kuanza na back five. Kagundua pesa kocha kaenda kuzuia, lakini nadhani aliyevuruga mipango ni ile yellow tu ya Damaro.
Lakini game plan ya kocha ilikuwa nzuri, na kipindi anapanga kikosi mimi nilisema kabisa kocha akitokea amefungwa, basi amefungwa tu kwa sababu ni mpira, lakini amefanya kila kitu kinachohitajika. Yanga leo alitimiza majukumu yake, kocha amefanya vizuri, sema hakuwa tu siku yake ya bahati, ukizingatia marefa weusi na wako ugenini, wametimiza majukumu yao.
Haya, amepanda nafasi ya kwanza. Mechi ya leo kocha alisema anaitumia kama fainali. Unadhani Ahly walichukulia kama Yanga ni moja ya timu bora zaidi kwenye kundi lao kwa sababu walisema mchezo wa leo ni kama fainali?
Yeah, of course, kwa sababu kama Ahly angepoteana leo angekuwa na wakati mgumu zaidi, kwa sababu ile ni mechi ya nyumbani. Na katika hivi vilabu ambavyo viko kwenye lile kundi hamna atakayeenda Ahly kwanza akatoka, hata mmoja atakayetoka pale Cairo. Kwa Yanga kampeleka kule, wenyewe atawaleta Cairo, atawafungia pale pale mjini. Kwa hiyo tumpongeze Young Africans, kacheza vizuri, akirudi kwa Mkapa amalizane naye sasa Zanzibar amalizane naye Ahly.
Zanzibar nasikia maandalizi yameanza.
Wafanye maandalizi ya kutosha, Ahly afungwe kwa sababu ana mpira wa kawaida. Yanga katenza nafasi yani,
Lakini hata sare inaweza kumbeba Yanga akipata dhidi ya Ahly nyumbani.
Inategemea sasa na matokeo ya hawa watu wawili.
Bado ana mechi mbili mkononi, ulio kufungwa bora sare.
Hawezi kufungwa tena na Ahly Yanga. Yanga hawezi kufungwa mara mbili. Yaani Ahly akija kwa ule mpira aliocheza kwake, nadhani akiwa ugenini atakuwa down zaidi. Atakufa tu.
Atabaki basi.
Lazima sasa ugenini unafungukaje? Lazima naye aanze na back five afungwe. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kidogo mchezo wa kesho, mmejiandaaje sasa? Kesho pia mpo.
Ndugu yangu, kama Yanga na ubora wake kafungwa, sisi tutafanywaje? Kama Yanga huyu aliye bora amefungwa goli mbili, sisi tunafanywaje ambao wachezaji tumeokota okota tukaungaunga, wachezaji hata hawajamuelewa mwalimu, hawana mbinu za mwalimu, ibana kila mchezaji anaenda kucheza kivyake, tunafanywa nini? Kiukweli kesho tukifungwa goli tatu inabidi tushukuru Mungu, lakini tutapigwa mvua ya magoli, kizingatia wachezaji ni maingizo mapya. Yaani sisi tuna visingizio vingi sana vya kufungwa kesho.
Labda kidogo kufungwa kwa leo Yanga panaweza pakawafariji.
Sasa yaani kufungwa kwa Yanga hakuwezi kufariji shabiki wa Simba. Yanga kafungwa, lakini Yanga ana alama 4. Sisi tukifungwa tutakuwa tuna alama negative ya 3 hiyo. Sasa unasemaje Yanga akifungwa unafarijika? Labda kwenye utani tu wa jadi, lakini katika uhalisia kufungwa kwa Yanga shabiki wa Simba hakusaidii chochote.
Kwa wachezaji ambao wameingia Simba Sport Club, unadhani mnaongeza chochote?
Hamna, kwa sababu wale wachezaji mimi sijawaona wakiperform, lakini kutokana na numbers walikotoka sidhani kama wana cha kubadilisha. Yaani kesho lolote tu litokee, kwa sababu ukiangalia Esperance walivyojipanga bwana, haitokuwa rahisi. Kwanza ni full house. Full house.
Tayari. Bwana.
Mechi ishakuwa full house na wako nyumbani, na ukiangalia Simba ni timu kama mpya. Washindi wao tu kwa kweli. Washindi wao Esperance.
Sawa, baada ya hapa taswira gani unaiona kwenye michuano hii ya CAF Champions League round hii? Kuna timu yote inaweza kaenda robo finali kutoka Tanzania?
Ipo Yanga anaenda robo finali. Yanga bado ana mechi tatu ambazo ni nyepesi, kwa sababu mechi ngumu ya Yanga ilikuwa ni Ahly nyumbani kwake. Lakini ukimwangalia FAR Rabat anacheza bila mashabiki, ana adhabu. Ukiangalia JS Kabylie ni mwepesi pia. Kwa hiyo Yanga mechi ngumu ilikuwa ni hii ambayo amefungwa, na anafungwa ni leo tu. Yanga hatofungwa tena kwa sababu ukiangalia tangu hatua za makundi zimeanza ndo leo karuhusu goli. Ndio maana unaona ni kiasi gani kuwa na maandalizi bora. Yanga hatofungwa mara mbili, ni leo tu.
Na leo ndio pia kakatunza clean sheet kwenye mechi zake zote.
Karibu leo.
Katunza clean sheet yake yani.
Karibu bana.
Alikuwa mechi ya kwanza alishinda 4-1, mechi ya pili 1-1.
Nani Ahly? Na Ahly naye, unamaanisha Ahly. Ahly leo ndo kapata clean sheet. Kwa hiyo tumpongeze Ahly, kaenda na game plan nzuri, kawatoa nje ya mji, wa mazingira yana baridi. Hata hivyo Yanga kapambana sana kwa sababu ule uwanja ulipokuwa, yani ukitoka tu usipovaa jacket damu inaganda. Haki ya Mungu, yani ule uwanja ulipopelekwa kule, yani kama ukikaa kwenye benchi hujavaa jacket damu inaganda. Kwa hiyo unaona kiasi gani Yanga amepelekwa mazingira magumu. I don't know kwa nini CAF haya mambo wasiyaingilie kati pia wakawapangia watu viwanja. Mbona si Tanzania watupangia? Washangaa mechi imepangwa kwa Mkapa, wataki wataka Zanzibar. Umeelewa? Kwa nini na kule wasio wanapangiwa viwanja si vipo vikubwa vyenye hali ya hewa nzuri? Au kwa sababu CAF ndo Misri basi hawana uwezo wa kuwafanya Waarabu, basi wanaamua wanachojisikia. Kwa nini wamekubali mechi ya Yanga iende kule?
Bwana Imamu Ashuri.
Hatari yule mtoto kacheza vizuri sana, tumpongeze. Yaani ni winga ambaye anatoka pembeni anakuja kati kama Allan Okello tu, lakini leo Imam Mashur kaimaliza mechi. Alikuwa pale dimba la kati namba kabisa kama 8 kama 10 sometime kama 7, lakini balaa alilofanya ni kubwa sana, balaa kubwa. Ameonyesha uimara na uzoefu wakuu kwenye hii michuano. Ya, tumpongeze.
Sawa.
Mtume, magoli yaliyofungwa na Al Ahly ni uzembe wa kipa Djigui Diarra ama mabeki wake?
Magoli yaliyofungwa na Ahly ni uimara wa wachezaji wa Ahly. Unajua aina ya goli zilizofungwa, kwa mfano ile goli la pili, tuzungumzie goli la pili. Goli la pili ni back pass ya muda ikakataa, wakachukua mpira wakapiga counter, Trezeguet akapiga mzungusho. Mzungusho hauna mwenyewe kama penalti. Kudaka mpira wa mzungusho labda ukukute peupe, kwa sababu ukiangalia Trezeguet alivyopiga kwa katikati ya msitu wa mabeki, kazungusha ikakubali, weka goli la kwanza ni naweza kusema kimo kimemwangusha Israel Mwenda, karuka hajafika Trezeguet kwa kuwa ni mrefu kuliko yeye, kapiga heda goli. Huwezi kuwalaumu wachezaji wa Yanga, ni kufungwa, ni kufungwa. Kama Yanga ingeshindikana yale magoli, basi refa angewapa hata penalti Waarabu. Kufungwa ni kufungwa tu.
Bana, shukrani.
Pamoja.